Kocha mkuu wa Simba Benchikha amechukizwa na kitendo cha timu yake kupoteza katika mchezo wa fainali na kupelekea kushindwa kuubeba ubingwa wa michuano ya Mapinduzi uliokwenda kwa timu ya Mlandege. Katika mchezo huo wa fainali uliopigwa juzi Jumamosi katika uwanja Amaan Complex Zanzibar, Simba alikubali kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 kutoka kwa Mlandege ambao amefanikiwa kubeba ubingwa huo mara mbili mfululizo. Kocha Benchikha akizungumza alisema kuwa hajafurahishwa na kikosi chake kushindwa kupata ubingwa huo, huku pia akiweka wazi kuwa anatakiwa kufanya maboresho makubwa kikosi chake ili kuendana na kasi, jambo ambalo litalazimu baadhi ya wachezaji kuacha ili waje wengine. Na nukuu maneno yake: "Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu na tumeona ni kwa jinsi gani timu yetu imeshindwa kufanya yale ambayo wengi waliyatarajia, na hii ni kutokana na kutokuwa na kikosi sahihi cha ushindani. Tulijitahidi kuwa mabingwa, tulitakiwa kushinda hii fainali kwa namna yoyote, lakini kwenye malengo yetu tulitakiwa kucheza mchezo mzuri na tushinde ubingwa, lakini utaona vyote tulivikosa. Wachezaji wamepata muda mwingi wa kuonyesha uwezo wao hadi kwa wale ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza. Nafikiri sasa anaweza yakafanywa maamuzi sahihi. Tunatakiwa kuifanya hii timu kuwa tishio, kwani kwa sasa bado timu haijaa imara, alisema Benchikha. Pia mashine mpya Simba bado zinashuka. Kimenuka Simba, unaweza ukasema hivyo. Hii ni mara baada ya uongozi wa timu hiyo kuweka wazi kuna wachezaji lazima itawataka na kuachana nao baada ya kushindwa kuendana na kasi ya kocha Benchikha. Hayo yote yanakuja mara baada ya Simba kushindwa kubeba ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup ambalo limeenda kwa Mlandege. Akizungumza meneja habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally alisema kuwa tayari benchi la ufundi limeona namna ambavyo atakavyofanya. Wachezaji wote wameonekana na wamepewa nafasi nzuri ya kuonesha uwezo wao. Kuna wachezaji lazima Simba tuachane nao kwa kuwa wameshindwa kuwa na msaada mkubwa kwetu, wameshindwa kuendana na kasi ya kocha wetu mkuu Benchikha. Hivyo navyoambia kuwa kabla Januari 15 kuna mashine mpya zitaanza kuingia tayari kwa ajili ya mapambano, maana wale ambao hawana sifa watatupisha ili waje wengine, alisema kiongozi huyo.